Hii tunaanza wiki takatifu, the Holy Week, na vile vile tunaposherekea siku ya leo nataka, but if you want to follow me, ishi katika ulimwengu huu, msalaba itakuweko. Yesu mwenyewe hakutenda dhambi yoyote, hakukosea mtu yoyote, lakini ilifika wakati watu wakasema tuachilie Barnaba au tuachilie Yesu. Watu wale ambao waliimba hosana hosana wakainuka na sauti moja wakasema msulubishe, msulubishe. So katika maisha, katika safari ya Ukristo kuna msalaba. There is a cross always. Kuna msalaba kila wakati. Ndio maana Yesu alisema mtu yoyote ambaye anataka kunifuata lazima kubali kubeba msalaba. Wewe Mkristo wa hapa, ukitaka kuishi Ukristo wako, huwezi kukwepa msalaba. Msalaba itakuweko, mateso yatakuweko, kulaumiwa yatakuweko, kuwekewa maneno yatakuweko, kuchukiwa kutakuweko. Na kuna wakati mtu anasema hata ni heri nisiende kwa jumuiya, heri nisiende kanisani kwa sababu fulani ameniwekea maneno fulani, fulani ameongea mimi vibaya, fulani amesema hii, amesema hii. Na wengine inafika wakati wanasema kwamba kwa nini watu wananichukia? Kwa nini watu kwa mara kwa mara watu wanakuwa wanaongea jambo yao, na nikichangia tu jambo moja watu wanasimama na jina yangu, fulani ndio amesema hii, fulani ndio amesema hii, fulani ndio amesema hii. Then you just start now you hate yourself. Saa ingine unaweza kuchukia mwenyewe. I want to kukuambia wewe kwamba even Jesus went through that. Kuna maneno ambayo Yesu aliwekewa, they were quoted out of context, lakini alikubali yote. Hata wewe kuna wakati ambapo they are going to quote you, you are going to be taken out of context, then mwishowe utasema what is it? Na Yesu mwenyewe alikuwa na watu ambao walikuwa karibu na yeye sana. Hata hao watu ambao walikuwa karibu na yeye sana, ilifika wakati walimkana. Hao watu ambao walikuwa karibu na yeye sana, ilifika wakati hao watu walifanya magani? Walimsaliti. In life sometimes tuko na marafiki, the so-called family friends, watu ambao tumetembea nao, watu ambao tumekula nao, watu ambao tumesaidiana, lakini inafika wakati these people will betray you. These people will do something very bad. I've seen cases mahali mtu anakuwa family friend mzuri kabisa, karibu kabisa, kesho unagundua kwamba amepindua serikali yako. Hey, nasema but what is it? Fulani was the best. Alikuwa rafiki yangu, alikuwa tuna share siri za ndani. Angalia yale ambayo amenitendea. Ameninyang'anya bwana, ameninyang'anya bibi. What is this? Kama ni hivyo, unajikuta kwamba hata mtu ametoka kwa kanisa, anasema hatuwezi kuenda kwa kanisa, siwezi kuenda kwa jumuiya, siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu niko na hiyo uchungu. Hiyo ni msalaba. When such a things happen to you, remember Jesus went through that. Kulikuwa na huyu rafiki mzuri sana, was even given to be in charge of the mfuko ya pesa, ambaye kwa jina lake alikuwa anaitwa Yuda Iskarioti. Ilifika wakati he had to betray his Master. Akakuja akafanya magani, yule ambaye nitambusu. How many people have you kissed? How many people have kissed you? Later on they have betrayed you. The kiss has become what? A betrayal. The kiss has become a betrayal. How many people said, babe, babe, honey, honey, leo hii, stupid. It happened to Jesus, the close friends. Peter, ilifika wakati Peter alisema hivi, hata kama nikukufa nitakufa na wewe, hakuna siku ambayo nitakukana. Akaambiwa, kabla jogoo kuwika mara mbili utakuwa umenikana mara ngapi? Mara tatu. And it happened that to Jesus, to Peter. Kuna msichana mmoja ambaye alikuja kuuliza, wewe ulikuwa kwa shamba, wewe hata ndio ulikata mmoja wetu sikio. Pengine watu wanafanana, watu wanafanana, si mimi, si mimi. This is the Peter. Huyu ndio Peter ambaye Yesu alipouliza swali, watu wanasema mimi ni nani? Wengine wakasema wewe ni Elijah, wengine wakasema wewe ni mmojawapo wa nabii, wengine wakasema wewe ni Jeremiah, wanasema wewe ni John the Baptist. Lakini nyinyi mnasema wewe mimi ni nani? Peter ndiye anasema wewe ndio Kristu mwana wa Mungu. Akaambiwa hiyo tamko, hiyo ufunuo imetoka juu. Mungu ndiye amekufunulia, Mungu ndiye amekupeana hiyo siri. Sasa wewe utakuwa kiongozi ya hii kanisa, kiongozi kwa wengine, but still was able to betray Jesus. So katika maisha ya Ukristo, katika maisha ya Ukristo, there is always going to be a cross. Hii cross inaweza kuwa magonjwa. Hii cross inaweza kuwa umaskini. Hii cross inaweza kuwa vifo. Hii cross inaweza kuwa kufutwa kazi. Hii cross inaweza kuwa transfer. Hii cross, yani taja hayo yote. Hiyo ni msalaba. But I'm standing here kupeana wewe matumaini. Ni kwamba no matter the cross you are carrying today, no matter hiyo kilio ambayo yuko kwako, kuna mwisho wake. There is an end ya hiyo kilio. There is an end na hiyo machukio. Kuna mwisho wa kila kitu. Ujue hiyo. And that's why Jesus, the third day, he rose. Siku ya tatu alifanya magani? Alifufuka. Kuashiria ni kwamba no matter machungu ambayo yako katika maisha yetu ya Ukristo, no matter changamoto ambayo iko kwa boma yenu, no matter wewe kuitwa majina, no matter wewe kuwekewa maneno, kuna siku ambayo hizo vitu zitatolewa kwako. You are going to be vindicated, ama utaambiwa kwamba haikuwa wewe. Kuna wakati watu watakuja kusema kwako, unisamee, shetani ndiyo alikuwa ananifanya hivyo. Unisamee, nilikuharibia jina. Unisamee, nilikubatiza, wewe ndio uliua. Unisamee, watu ndio walikuja kunimwambia kwa sababu nilikuwa karibu na wewe, ukafanya namna gani? Walikuwa nataka kututenganisha. Unisamee. Copy from Jesus himself. Alipokuwa juu ya msalaba, he said these words, Mungu wasamee kwa sababu hawajui watendalo. This is a man of God.
If you want to be a complete Christian, if you want to carry hii msalaba mpaka mwisho, uwe na roho ya kusema Mungu wasamehe. I forgive you. You have done a lot of harmful things to me. You have caused me to have pressure. You have caused me ndoa yangu. You have caused me. So how Jesus proclaimed those words. The centurion saw the way Jesus died, and he said, truly, this man was the Son of God. Wacha watu watoe ushuhuda siku ya matanga yako, waseme hakika huyu mtu alikuwa mtu wa Mungu. Wacha wakati huu watu wataongea, watu watakupiga vita, watu watakupaka matope, lakini mwishowe watu watasema hakika huyu alikuwa mtu wa nani? Wa Mungu. Hakika alikuwa Mkristo mzuri. Hakika alikuwa na roho kubwa. Tulimpiga vita, tulimwekea maneno, but he never revenged. Hakulipiza nini? Kisasi. Watu wa Mungu, ukitaka kuishi na watu, ukitaka kuishi kwa hiyo kijiji, ukitaka kuishi kwa hiyo jumuiya, ukitaka kuishi kwa hii kanisa, wacha kusikiliza maneno ya watu. Ishi Ukristo wako ukijua kwamba wewe pia uko na udhaifu wako, na huyu ambaye anakuongelesha vibaya ako pia na udhaifu wake. We are being told the Bible, do not judge. I'm not going to judge you. You judge me, but I'm not going to judge you. Tell yourself that. Sitakushtumu, sitasema jambo lolote, lakini Mungu ndio anajua. Kama nilikutendea mabaya, wacha Mungu anisamehe. Lakini kama umeniwekea, si vile unafikiria, tusameane. Hii dunia mahali ambapo tuko, hakuna mtu ambaye ataishi zaidi ya miaka 100 na majority of us tumepewa tu miaka tu, ule ambaye anaenda sana ni 90. Na nyinyi watu wengi, you are playing at 80, 70, 60. That's where your league is. Ni wachache sana ambao they are going to play the league of 100. Na kama unaenda ku play the league of 70, unakufa. 80, unakufa. How old are you now? Uko na miaka ngapi? So uachilia hii maneno, uachilia kubeba watu, uachilia kukasirika, uwe na amani, uwe na furaha. Watu watakushambulia, watu watasema, lakini baadaye wanasema huyu mtu hata ukitukana yeye anacheka tu, huyu mtu hata ukitaka akasirike yeye anatulia tu. Wacha watu waseme hizo sifa kwako, kwa sababu you have known how to manage yourself. Know how to manage yourself. Know how to manage yourself. Mama, know how to manage that house. Wewe ndio bibi ambayo Mungu amesema hii ndio nyumba yako. Bwana anataka, anakuja anataka kusukuma wewe utoke. Anasema hapana, nakaa gangari, nabaki kwa hii nyumba. Hapa ndio Mungu ameniteua niwe. Hata usemalo, hata wakikuja kumwambia wewe, mimi nilipata mtoto huko, leta huyu mtoto nitalisha yeye hapa, baki kwa hiyo nyumba, mzeeke kwa hiyo nyumba. Tuko pamoja? Kama nipeleka ng'ombe kwenu, hata ukienda watakurudisha tu hapa.
You know that? Watakurudisha tu hapa. So ujifunza kuvumilia mama, uvumilia, kwa sababu miaka zako zimeenda. Hata saa hizi ukitoroka kwa hii boma, hakuna mtu ambaye can smile to you.